Amekuja hapa, naona yeye eneo lake halionekani, anaanza kubadili mipaka hiyo. Unapokuja wewe unasema kwamba hili eneo nilikuwa la kwangu mimi, juzi nilipima. Yeye anasema mimi ndo nimekuja hapa saizi, anapanga. Na wewe ni mwanamke, utakabiliana naye? Manake hapa mapigano yanaweza yakaja yametengenezwa na wahuni wachache ambao hawakuelewa kauli ya serikali. Kauli ya serikali haikusema mje mgawane tu ili mradi hivi. Hata nyumbani kuna nidhamu. Chochote, hata unapokwenda msikitini kuna utaratibu, unapokwenda kwenye nyumba ya ibada kanisani kuna utaratibu. Kuanzia sasa ni batili. Ni vema tu tusubiri utaratibu wa serikali, kama utakuwepo wa kugawa ardhi hii kwa ajili ya wananchi, ndo huko tutaweza kufikiria. Lakini kwa saizi yote yaliyofanyika haya ni sawasawa na hakuna. Manake hapa saizi tunachokihitaji ni wananchi wote wanatakiwa waondoke katika eneo hili, wasubiri maelekezo mengine ambayo yatatolewa na serikali. Eneo ni tapeli, na wewe ambaye umekubali kwenye hilo umetapeliwa. Lakini kama mko tayari kunionyesha kama yuko hapa kwamba aliyetutapeli mwingine huyu hapa, nionyesheni. Kama kuna hela zenu awarudishie hapa hapa. Lakini sasa ninyi si mmekuja huku, mnataka kuniambia hapa waliokuwa wanawapimia ninyi hawapo hapa?
Pamoto hapa hawezi kukaa.
Nalisubiri utaratibu na utekelezaji wa maagizo ya rais. Yatakuja kwa utaratibu rasmi. Lakini baada ya kuagiza rais, hili eneo hili na vijiji ambavyo vinalizunguka, tuna Magodani, tuna Kazole, tuna Lugwadu hapa, vijiji ambavyo vinafanya nini? Vinazunguka hili eneo. Hili eneo sio kwamba unasema umewahi, utaratibu utawekwa kwa kuzingatia kukaa pamoja na hivyo vijiji ambavyo vinalizunguka hili eneo.
Kwamba na nyinyi hamjaingia kwenye mtego wa watu ambao wameingia kwenye eneo letu hili, kwa sababu niseme hilo eneo mtu aliyeingia si salama, na kama na wewe uliingia huko, jaribu kujitoa. Nazungumzia kwamba tusiwe na taratibu za kujishukia sheria mkononi. Unapojishukia sheria mkononi ni kosa. Eneo hilo linatakiwa libaki kama lilivyo mpaka hapo serikali itakapoamua matumizi yake, na kama itagawiwa basi igawiwe kwa utaratibu. Wala ambao wako mle, kama tuko hapa, niwaombe sana tuondoke kabla serikali haijachukua sheria ya kuondoa kwa nguvu. Lakini mwisho kabisa, kuna watu ambao wanafanya uhalifu maeneo yetu.
Kuna wengine wanasema kwamba wamekatiwa kwa ajili ya kwamba ni wenyeji wa hapa maeneo ya karibu wanaokaa. Sio wengine tunakaa mbali, tulikuja tu kwa wito kusikia kama rais labda alitangaza habari hii. Kwa hiyo tukatoka, tulifikiri kama kutakuwa na viongozi labda wanafanya utaratibu wa kugawa visehemu, lakini tulipofika tukaona viongozi hawapo, lakini tukauliza wenzetu, tukaniambia bwana, watu huko wanajikatia tukakate kipande huko. Sawa, au msinicheke kwanza, mimi ne kolo utaratibu ulivyokuwa.
Wala tuko pamoja.
Tukauliza watu wa kwanza, bwana nenda mbele huko, wengine washachukua, kwa maana ya kwamba washeka alama zao mpao hapo, nenda mbele kwa mbele. Kwa hiyo kila aliyekwenda akipelekwa mbele, aliyekuwa akishika alama yake akashika alama. Matokeo yake kila mtu akaridhika, jamaa, mimi pangu hapa, kilichobakia nasubiri serikali ikija, kama itanipangia utaratibu mwingine wa kunipunguzia sehemu iliyokuwa labda nimechukua kubwa, ndio itakuwa yangu. Kama nimechukua ndogo, nikiambia ndogo ni size yako, haya ndivyo tulivyojua, si hivyo. Na kwa vile labda ni tamko la rais, tulikuwa kama tuona hatukufanya kosa, kwa jambo la kijamii, ni jambo la ndugu, na rais wetu kafanya hivyo. Kwa hiyo tukaona ni jambo nini, ndio maana hakule tukapata maeneo tukaweka, tunasubiri serikali ikija sasa, kama itakuwa kwa bwana, ulichukua eka mbili, chukua nusu eka. Wewe ulichukua eka tatu, chukua eka mbili. Wewe ulichukua eka ngapi, chukua. Ni sawa. Na kama itatunyang'anya, hatukaitoa hela, sio wengine hapa tumevamia tu, itakuwa ni yale yale, ni khairi. Haya tuliyawaza. Sasa tuambie mheshimiwa, tunakaa na lipi katika mawazo hayo?
Kule kwenye eneo la tukio, lakini mimi kutokana na kwamba nilikuwa na kiwanja changu pale, nikaona kwamba niende nikashuhudia yaliyoko kule, na nimefika. Unaona, kwa wao hapa wanajua aliyokuwa anaendelea, na mimi ile taarifa siku ile ya rais nilisikia, na wewe mkuu wa wilaya wakati unaambiwa na rais kwamba wewe na mbunge na waziri Lukuvi natakiwa mkae mpeleke ile hati, aende akaikate nusu, kama itawezekana akate nusu, utachukuliwa utaratibu ambao utaletwa huku. Sasa yeye Mheshimiwa Rais atatoa, je, ile ardhi inagawanyika vipi? Lakini watu kwa siku hiyo hiyo, kwa taarifa ile ya Magufuli wakaichukulia pupa. Kesho yake alfajiri watu wakajazana kwa Hamidu, wakaanza kugawana ardhi. Na ninavyokuambia, ukienda sasa hivi kule mkuu wa wilaya anakuambia ni haki, ni ukweli.
Siku ile ile usiku, kuna baadhi ya wananchi walishaanza kuingia huko upande wa Kazole, walishaanza kuingia upande wa lile eneo la kule kwa Muhindi, wanagawana. Na wamekuwa wanagawana usiku ule wakitumia matochi mpaka kufikia ile juzi asubuhi. Watu wametiririka, wanagawana, wanakuja mpaka huko. Hata sasa hivi ukiingia mle kuna maelfu ya watu wako mle, lakini wanatokea sehemu za Dar es Salaam na sehemu zingine zingine za pembezoni, si wakazi wa Magodani ama wakazi wa kijiji cha Lugwadu, kwa sababu sisi sote tunajua nini kinaendelea mle. Tupo tunasikiliza maelekezo ya serikali, lakini hawa wasiojua, baada ya ile tamko la rais kule wakachukulia tu kwamba kila kitu kimekwisha. Na ndipo hapo utakuta wengi walioko kule ni watu ambao wanajichukulia sheria mkononi, kwa sababu hata ukiwauliza, okay, mnagawana, mna hati? Je, kuna usimamizi wa serikali ya kijiji hapa? Hakuna mwenye majibu. Kwa hiyo Mheshimiwa DC, mimi napenda kuhakikishia kwamba sisi wananchi wa kijiji cha Magodani na Lugwadu tumetulia, tunasikiliza, tunafuata maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Asante sana.
Hivi unangoja nini? Wajanja wote mjini wanamiliki viwanja, kasoro wewe tu. Basi ondoa shaka, ni muda wako kumiliki kiwanja na Suyut Link Tanzania. Kati ya viwanja 500 vimebaki 300 tu, na huu ndo wakati wa kutimiza ndoto yako. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani na Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Ukitoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50. Bei zetu ni nafuu, 1,800,000 kwa kila kiwanja, na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyut Link Tanzania. Timiza ndoto zako.